Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Naweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Huko utapata taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele. Na sasa ni wasaa wa mada yetu kwa kina. Wakati macho na masikio ya dunia yakielekezwa Sharm el-Sheikh nchini Misri, barani Afrika, kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabianchi COP27 unaoanza Novemba 6, Rwanda inaungana na dunia katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabianchi na uhifadhi wa mazingira kupitia mradi wake maarufu wa kijamii wa Umuganda. Je, Umuganda ni nini na unachangia vipi katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabianchi? Tuungane na Flora Nducha aliyeshiriki kwenye shughuli za mradi huo mwishoni mwa wiki mjini Kigali nchini Rwanda. Kwako Flora.
Naam, karibu katika tarafa ya Masoro katika mji wa Kigali, ambapo kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi Rwanda ina utaratibu wa kufanya shughuli za kijamii kupitia mradi unaoitwa Umuganda. Umuganda ni watu kuja pamoja ili kufanya shughuli za kijamii kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Sasa leo wanafanya kazi ya kupanda miti ya matunda katika eneo hili ambalo ni tarafa ya Masoro katika mji wa Kigali. Nami nimeshiriki pamoja nao, nimeshapanda mti wangu na watu bado wanaendelea kupanda miti, na hii shughuli inafanyika kila Jumamosi ya mwisho kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5. Maduka, ofisi, shughuli zote zinafungwa ili kila mtu aweze kushiriki mahali alipo katika shughuli mbalimbali. Lakini cha msingi ni kwamba watu wanazingatia na ni amri ya serikali. Ukiikiuka unapewa fine.
Safari hii ofisi ya Umoja wa Mataifa Rwanda na serikali wameshiriki kwa pamoja zoezi hili la upandaji miti kama mradi waliouchagua kwa wiki hii, lengo likiwa ni kuchagiza jamii kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabianchi kwa kulinda na kuhifadhi mazingira. Na watu mbalimbali wameshiriki, wakiwemo wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa serikali, na kikubwa zaidi ni idadi kubwa ya wanajamii wa rika mbalimbali waliojitokeza ambao walikuwa na haya ya kusema.
Habari, jina langu ni Julian Mangia. Mimi ni mwanafunzi wa High School Green Hills Academy. Nipo darasa la mwisho na nimekuja kwenye Umuganda sababu tunahitaji kulinda mazingira yetu ambayo sisi vizazi vya baadaye tutakuja kuishi. Asante.
Jina langu ni Niyonagize Damien, mimi ni Munyarwanda mwenyewe. Sasa leo ni siku ya Umuganda. Kwa hiyo hapa kwenye sehemu hii sisi Wanyarwanda wote na wananchi wanaotushiriki, wanaotushika mkono wote tulishikiana hapa kufanya kazi ya Umuganda. Sasa kwa kuona watu wengi hapa ni kusema kwamba Umuganda ni muhimu, kwani tulipanda mimea. Kwa kupanda mimea, mimea ni jambo zuri, kwani hatuna mimea hatuwezi kuwa na hewa nzuri, hatuwezi kuwa na mvua. Mnajua kwamba hewa, mvua ni mambo muhimu katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo sasa mimi nataka kutoa ujumbe kwa dunia nzima, kwa Wanyarwanda wote, kila mtu alinde mazingira kwa kupanda mimea, isipokuwa tu hapa Rwandani. Mimi nawashawisha watu wote, majirani, isipokuwa tu hapa Rwanda, nchi za kigeni, nchi za Marekani, nchi za Ulaya, kila mahali duniani, sisi sote tukipanda mimea, watu wa dunia nzima watakuwa na maisha bora. Asante sana.
Jina langu naitwa Nyangoma Sharon, nasomea shuleni High School, Excella School. Tumekuja hapa kushirikiana kupanda miti kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa watu kama vijana kama sisi. Waga tunajifunza vitu vingi tukija hapa na tukikutana na vijana wenzetu tukishirikiana hapa. Waga ni muhimu na vinatufundisha vitu kama kushirikiana na kujenga nchi kama sisi wa vijana. So ni kitu muhimu sana kwa sisi vijana kushiriki katika kupanda hii miti kwenye nchi yetu ili tulinde mazingira na tuwe na mazingira ambayo sio machafu lakini mazuri. Asante.
Kisha nikazungumza na waziri wa mazingira wa Rwanda, Jeanne d'Arc Mujawamariya, kuhusu mchango wa Umuganda katika juhudi za kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabianchi kwa maslahi ya kizazi hiki na kijacho.
Umuhimu wa Umuganda kupandana Climate change ni kupanda miti kwenye milima yote na kupanda miti kwetu nyumbani, kupanda miti karibu na barabara na kupanda miti karibu na maji. Kule kokote tunaona kunatakiwa kuwa na miti.
Sasa wananchi wa Rwanda na dunia unawaambia nini kuhusu kulinda mazingira?
Wananchi wa Rwanda na wa dunia, kulinda mazingira ni muhimu sana kwa sababu climate change itakuwa ni tatizo kwa watu wote, kwa wanyama, kwa nchi zetu. Kwa hivyo tunatakiwa kulinda mazingira.
Aliyeuwakilisha Umoja wa Mataifa Rwanda katika shughuli hii ni Maxwell Gomera ambaye ni kaimu mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa, lakini pia ni mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo. Amesisitiza kuendelea kulinda mazingira kupitia Umuganda, kwani ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa kuhusu uchafuzi wa mazingira, ambacho ni kichocheo kikubwa cha mabadiliko ya tabianchi, inaonyesha kuna pengo kubwa la juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa hewa na mazingira.
UNEP, United Nations
UNEP, shirika la Umoja Mataifa la mpango wa mazingira, limebainisha kwamba lengo la uzibaji pengo la kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa linaweza kufikiwa tu endapo nchi zote zitajizatiti na kuchukua hatua za pamoja kama tulizozishuhudia leo kwenye Umuganda.
Na baada ya shughuli kumalizika, wananchi hujipongeza kwa burudani ikiwemo nyimbo. Rwanda ni moja ya nchi ambazo zimedhamiria katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabianchi na hasa kwa kuhakikisha inaweka mazingira bora katika mitaa yake kupitia upandaji miti, kwani kila kona ya mji wa Kigali imesheheni kijani ambacho kinatokana na miti mingi iliyopandwa kuanzia barabarani.
Shukran sana Flora Nducha kwa mada hii kwa kina, na heko serikali na wananchi wa Rwanda kwa juhudi hizo za kijamii za kuhifadhi mazingira.